Huyu mdogo wangu kabisa nimemlea sasa. Sije mkaona ndevu mkajua mtu mzima, ni mtoto mdogo.
Uko vizuri Zakaria? Mtazamaji wa Global TV, hapa ni msibani Mikocheni A, ambapo ndipo ulipo msiba wa kaka yetu Sebo ambaye amehudumu kwenye tasnia kwa muda mrefu kwelikweli. Na uzuri leo kaka yetu Mwijaku naye ameweza kufika kwa ajili ya kuwafariji wafiwa na kushiriki maombolezo haya ambayo yanaendelea hapa nyumbani kwa siku ya tatu leo. Kaka Mwijaku, kwanza pole sana kwa msiba.
Pole sote, sisi Waislamu tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sisi wote ni wa Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea. Na kwa sisi Waislamu msiba ni mawaidha. Yaani moja kati ya mawaidha makubwa sana ni msiba. Leo ameondoka Sebo, kesho nani atafuata? Imma wewe, imma rafiki yako, imma jirani yako. Umejiandaaje? Sebo ameshamaliza safari yake. Amezaliwa 75, 2026 ametangulia mbele ya haki. Ameumaliza kipindi chake. Alichokichuma duniani ndo atakutana nacho ya mbele anapokwenda. Kama alifanya mazuri atakutana na mazuri mbele anapoenda. Kama alifanya mabaya, yani ulichokifanya hapa saizi ndicho utakutana nacho unapokwenda. Kwa hiyo msiba ni mawaidha. Basi jaribu kuyafanya mema ambayo utakapoondoka itakuwa mustahabu kwako. Naona kila mtu anakuja anasema tumeondokewa na hivi, tumeondokewa na hivi, tumeondokewa na mtu nguli kwenye media, tumeondokewa na nguli kwenye media. Sawa, lakini kifo ni wajibu. Kifo ni wajibu. Kila mtu ataonja umauti. Kila mtu ataonja umauti. Unachotakiwa kufanya, muombee dua, then jitathmini wewe ambaye Mungu amekubakiza. Wewe una kipi kikubwa akubakiza? Wewe una kipi hasa Mungu umemfanyia mpaka amemchukua Sebo amekuacha wewe? Kwa hapo unatakiwa ujitafakari mwenyewe. Hivi mimi ni mbora kuliko Sebo? Hivi mimi ni msafi kuliko Sebo? Mungu ameniacha. Maana yake Mungu amekupendelea. Sasa jaribu kumrejea Allah ili uandike historia iliyokuwa nzuri na uende ukapokewe pahala pema peponi. Hilo ndio kubwa. Sebo sijawahi kufanya naye kazi, lakini ni mtu ambaye alikuwa anatamani kufanya kazi na mimi. Wakati naanza segment ya Jahazi, naanza segment ya Leo Tena, ni mtu ambaye aliwahi kuniambia njoo kwa Waswahili wenzio, lakini mimi sikuamini filosofi zake. Sikuamini filosofi zao. Kwa hiyo nikaa naambia bwana nitakuja, nitakuja. Unajua vile kawaida kijana, kwa sababu ni mtu mzito kanizidi, namdanganya nitakuja, lakini kesho ananisikiza kwenye redio. Kuja baadaye akaambia Mwijaku wewe ni Mswahili, Mswahili kweli kweli. Kwa sababu unanidanganya tunaongea, kesho nakusikia kwenye redio. Basi una maana, una mpango wa kuja kufanya kazi na sisi. Sisi huku ndo Waswahili tunavimba. Wewe endelea na maisha yako. Kwa hiyo tukawa tunakutana tu tunasalimiana kawaida, lakini alikuwa ananiambia wewe ni Mswahili bwana. Ukiambiwa kitu ukitekeleze. Lakini ni mmoja wa mtu ambaye alithubutu, naweza nikasema, kunifesi mimi na kuniambia njoo tufanye kazi na Waswahili, mimi ni mgumu kuingilika. Naweza nikasema ni mtu ambaye alithubutu kwa ajili ya kunifesi, tunakwambia njoo ufanye kazi na sisi. Alikuwa na guts kubwa. Lakini la pili ni mtu ambaye alithubutu kujaribu kubadilisha mfumo wa media. Naweza nikasema risk taker. Unakumbuka mfumo wa radio Tanzania nzima ulikuwa asubuhi ni hard news, katikati vipindi vya wakina mama, mchana youth burudani entertainment, jioni vipindi vya wazee kidogo ile, alafu usiku michezo. Yeye akafanya vice versa. Kwa hiyo naweza kusema risk taker, sababu alikuwa risk taker, alishauriana na wenzie wakaamua kuweka kipindi cha michezo asubuhi. Sasa muogope mtu anayebadilisha, mtu wa usiku aje kusikiza kipindi asubuhi, ni risk taker. Kwa hiyo naweza nikasema mtu kama ambaye mtu ataumia zaidi, na ni waombe wana EFM wakae karibu na Majizo. Majizo naweza nikasema hii ilikuwa ngao yake. Kwa watoto wa mjini tunaweza kusema Majizo amekwisha. Kwa maneno ya mjini, Majizo amekwisha. Nani anaweza kuvaa viatu vya Sebo? Ngao kubwa ya Majizo ilikuwa ni Sebo. Sebo alikuwa na guts. Na ndio maana sehemu zote akisimama akirepresent EFM lazima atainuka, atawachieni na neno la siku. Unakumbuka kwenye msiba wa Gardner alituhoji watu tuliohudhuria pale Leaders. Alituambia nyinyi mwenzetu ametangulia na tumejaa, tumefurika mpaka sehemu za kukaa zipo. Wewe na mimi tukitangulia watu watakanyagana kukosa pa kukaa. Alituachia swali hilo. Lakini si hapo tu, alitohoa kitabu. Alitohoa kitabu kama Mnamfuatilia Sebo katika statement zake, kuna kitabu alikitaja Live Love of My Life, kiliandikwa na mwandishi mmoja Richard Burton, page 47. If you have capability of doing something within a day, just do it. Alikoti, kama una uwezo wa kufanya kitu leo, unaweza kufanya kitu muda huu, kifanya, usisubiri kesho, kwa sababu wewe huna uhakika kesho utaamka. Kama una uwezo sasa hivi kutoka hapa kwenda Mburahati, nenda kaongee na watu wa Mburahati. Kama unaweza kutoka hapa kwenda Mburahati maji machafu, nenda kaonge nao. Usisubiri nitaenda kesho. Una uhakika utaamka kesho? Manake alikuwa anaongea na sisi vijana kuwa if you have capability of doing something, you have energy, do it. Usisubirie kesho. Na mimi hiyo ndio kitu ambacho naishi nacho kutoka. Yeye hajajua marehemu, leo nakizungumza akiwa amelala. Hana kauli, lakini alikizungumza. Kama utafutia speech zake, huwa anapenda sana kutaja quotations za vitabu na anapenda kuacha neno. Mimi nilichukua hilo, ndio maana mimi ukija kwenye page yangu kuna mtu anasema Mwijaku unapumzika saa ngapi? Unalala saa ngapi? Kwa sababu naishi na slogan hiyo, kama una uwezo wa kufanya kitu fanya. Na ndio hiyo ilikuwa key au ilikuwa strength ya EFM na TVE. EFM na TVE strength yao ilikuwa wanaweza kaamsha jambo hapa wakaliamsha saa hizi hizi. Sasa unajiuliza, kaondoka Sebo, nani atavaa viatu vya Sebo EFM? Kila mtu anasema lake. Nimeona kwenye comment wengine wanasema Sammy Love anaweza kavaa viatu vya Sebo. Sioni kama ataweza kuvaa viatu vya Sebo, kwa sababu Sebo alikuwa na kauli. Unajua call to action. Kuna mtu Mungu amewapa maneno, yani amewapa kauli. Unaweza ukisema kitu kinakuwa. Umeshapata? Yani naweza kusema tunakwenda Mburahati, wote mnaenda Mburahati. Tunakwenda Kiluvya, wote mnakwenda Kiluvya. Sasa nani ataweza kuvaa viatu EFM? Na Majizo alishajitoa, aliwaachia baada ya kuona gurudumu linaenda, alikaa na amedili na Jizo Sound. Sasa leo arudi aanze kutengeneza hiyo chemistry, ataweza? Kwa hiyo niseme EFM wamepigwa. Pigo alilopata ni kubwa. Kipindi hiki wakae karibu, washikamane, lakini wawe na subira. Inna Allah ma'a sabirin, hakika ya Mwenyezi Mungu yuko na wale wenye kusubiri. Pengine Mungu alomtoa huyu anakwenda kumuinua mtu mwingine. Wakipaniki wamepotea. Yaani EFM sasa hivi wakipaniki wamepotea. Watulie, wamshukuru Mungu. Alafu waangalie Sebo alikuwa anapita njia gani. Na uzuri Sebo alikuwa kukutana na kijana wake anakupa mbinu zake. Sio mchoyo. Mimi nilikuwa nafanya kazi taasisi nyingine, lakini nikutana naye pale roundabout pale ya Mbezi pale. Ukienda huku White Sand hapa. Ukutana naye anakupa, anakwambia leo umepuyanga kwenye redio, nimekusikia. Umepuyanga, umeteta kitu cha hovyo. Segment ya kuteta. Akamwambia kitu cha hovyo umeteta leo. Haujaifanyia research, naambia kweli. Kwa ni mtu ambaye alikuwa anakuambia, okay, anambia nifanyeje? Akamwambia no, next time chimba hapa, chimba hapa. Ukishapata jibu njoo na msimamo wako. Usiende na majibu yao, njoo na msimamo wako. Hiyo ndio ilikuwa strength yangu kwenye kuteta, kwenye segment ya Zilizokiki kwenye Lutena. Na ndio maana nilikuwa nafumua.
Natamani kusikia kutoka kwako. Kabla hujaingia kwenye utangazaji, Sebo alikuwa tayari ashakuwa mtangazaji mkubwa hapa nchini Tanzania. Ni kitu gani ambacho ulikichukua kidogo kidogo kuelekea kwenye utangazaji wako na kuwa mtu mashuhuri?
Kwanza ni kujiamini. Moja kati ya vitu ambavyo unatakiwa uwe navyo ni kujiamini. Be you. Yaani mimi ndio nilivyo. Yaani sitaki mimi kuwa wewe. Yaani nikija hapa, oh bwana Mwijaku, ukija hapa behave, kuna watu no, mimi nakuwa mimi ni Mwijaku, I have my character. Natakiwa niwe nayo. Sebo alikuwa ndivyo alivyo. Na Sebo amekuja kutufundisha vitu sisi hapa kwenye tasnia ya habari. Toka alipoanza mpaka sasa amekuja kutufundisha vitu viwili. Cha kwanza be you. Cha pili self confidence. Yaani lazima ujiamini wewe. Umevaa kanzu yako nyeupe, amini kanzu nyeupe haina kasoro. Sio mtu mwingine anakuambia bwana kanzu yako kama vile haijakaa vizuri. Kama imekuja, a a. Yaani kuwa na confidence, niambia hiyo kunjika ndio nilikuwa nimeitaka hivyo. Kwa kitu ambacho nimekichuma kwake ni be you, kuwa na confidence, amini kitu unachokifanya. Ndio maana mimi naamini kitu ninachokifanya. Ni upo duniani, sitafeli maisha na utofeli. Ukiweka dhana ya kusema mimi nafeli maisha, unafeli kweli. Lakini usema sitafeli maisha, hautafeli. Sebo alikuwa anaambia Waswahili watakuwa juu na Waswahili wamekuwa juu. Nani ambaye sasa hivi asikizi muziki wa Singeli? Nani asikizi muziki wa Singeli?
Hamna.
Kila mtu asikiza muziki wa Singeli. Nani asiwajua Waswahili sasa hivi? Nani asijua Waswahili?
Kila mtu anajua Waswahili. Maana yake tayari unaona kwamba ni mtu ambaye aliamini njia yake na imetoa. Kwa hiyo naweza nikasema Sebo RIP, njia yake imetoa.
Pole sana Mwijaku.
Na nyinyi poleni sana waandishi.
Asante.